Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Diwa KOA TV. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambaye ni John Heche. John Heche kupitia mtandao wa Twitter amegusia kesi ambayo inamkabili mwenyekiti wa chama hicho Chadema ambaye ni Tundu Antipas Lissu, kesi ya uhaini. Na nukuu kile ambacho ameandika John Heche katika mtandao wa Twitter. Na nukuu, wiki ya pili tangu mwenyekiti wetu asomewe komito ili kupelekwa Mahakama Kuu. Kwa ujumla mwenyekiti wetu yuko ndani kwa kesi ya uongo kwa mwezi wa 5 sasa. Mahakamani panatumika kama sehemu tu ya kumzuia kufanya shughuli zake. Magereza inatumika kumtesa bila kosa. Mahakama ilipaswa kuwa kimbilio la watu kutafuta haki kwa haraka bila impunity. Ni muhimu wapenda haki wote tuendelee kupaza sauti, kutonyamaza uonevu wa watawala dhalimu. Tutashinda na tutarejesha nchi yetu kwenye misingi ya haki na amani. Hashtag Free Tundu Antipas Lissu now. Mwisho wa kunukuu hichi ambacho ameandika makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambaye ni John Heche. Kiufupi hapa John Heche anasema kwamba ni wiki ya pili tangu mwenyekiti wa chama cha Chadema aweze kusomewa komito pale mahakama ya mkazi Kisutu, lakini mpaka sasa hajapelekwa katika mahakama kuu. Nataka nisome maoni katika eneo la maoni hapa, yamekuwa ni mengi kweli kweli, na pia ningependa Mwana KOA TV uweze kushusha maoni yako katika sehemu ya comment section hapo, niweze kupitia maoni yako nione mtazamo wako ni upi kuhusu hichi ambacho ameandika makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambaye anafahamika kama John Heche. Katika sehemu ya maoni hapa, maoni ninayoona mengi kweli kweli, takribani maoni zaidi ya 61. Post hii imekuwa na like zaidi ya 1012, lakini reports zikiwa zaidi ya 320 na comment ni nyingi kweli kweli. Wa kwanza anaitwa Dennis White anasema yani mwisho wake, yani yana mwisho wake haya. Lakini Makelele anasema kwa kuongezea tu tutashinda. Lakini Hel Mwara anasema Tanzania now become famous for their system kangaroo court. Lakini pia Niga Chuga anasema hapa Bashite alisemaga kweli. Lakini Julius Moses anasema tumeanza hashtag free Tundu Lissu now. Lakini pia ya Mungu Mengi anasema masisem yanaogopa moto wa Lissu, wanajua na wanatambua, wangemruhusu huyu mwamba angegombea yule bichawa wao angemeza ulimi. Lakini Isa Lucas anasema free him now. Mcheni Mungu anasema iteni press conference, mtoe kauli kama chama, na kama mtazuia tafuteni mahali ambapo ni salama, kama vile kwenye kumbi za makanisa. Toeni tamko, kuna furaha gani kula wakati wenzenu wanateseka? Lakini Fred anasema tarehe ya kumpeleka Mahakama Kuu inasomewa lini? Maana hawa wapuuzi wako kimya tu muda wote huo, au lengo lao ni mpaka masuala ya uchaguzi yaishe? Lakini mtu wa watu anasema majibu tutayapata ndani ya wiki 2, nawaambia ili tukumbuke faraja pekee hayo amebananga kweli, kitu ambacho ameandika kijasomeka hapa. Lakini no reform no election nasema Mheshimiwa mwenyekiti, makamu mwenyekiti, tupe mwongozo tufanye kama Masai wa Ngorongoro. Lakini Kiduku anasema taifa hili limeangamizwa na impunity, free Tundu Lissu. Lakini Abdul Anwar anasema huwezi kuwa salama kwenye hizo mahakama zetu kama upo kimya na serikali. Nimewahi kumsikiliza Makonda akizungumza hivi mahakamani, hata yule Mkindi na yeye ndo alisema kabisa mahakama zetu zinafata simu kutoka juu, hazifati sheria. Lakini Serenge anasema Tupe mwongozo kimya kimya like Masai. Lakini Rashid Omar anasema mahakama kwa mtindo huu haziaminiki tena, wacha atukimbilie tu makanisani kumuomba Mungu. Lakini Lowassa anasema tu na tukianza kukinukisha wasije wakamlaumu mtu yeyote. Lakini Jada anasema mahakama inajenga utamaduni wa kutoaminika na watu wote, hivyo wengi watatafuta njia nyingine ya kutatua matatizo yao. Impact yake ni nini? Visasi vya mauaji, vifo vya watu wasio na hatia, dhuluma, uhujumu uchumi. Jitafakarini sana mahakama kuu. Lakini Liberation Now wanasema sauti peke yake haitoshi. John Heche masisi mwana roho ngumu kama shetani. Lakini Steven anasema alafu ndo ukute nchi imeingia kwenye machafuko. Kwa nini wale wote waliohusika kutesa, kuonea na kufunga wenzio wasitandikwe viboko? Lakini pia Amwita Masoke anasema mahakama kuu, ni lini Tundu Lissu atapelekwa mahakamani? Je, ni kweli mnafanya kazi kwa kupokea maelekezo kutoka juu? Hayo ni baadhi ya maoni ambayo watu wanazidi kuyatoa katika chapisho la makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambaye ni John Heche. Liberation Now wanasema sauti peke yake hazitoshi. Amerudia ujumbe, lakini Steven anasema hili jambo mmechelewa sana, ilipaswa kila mpenda haki aposti lini atafikishwa mahakama kuu. Ukimya umezidi. Lakini Jafet Musa anasema kama wanajikubali wapange tarehe wapeleke mahakama kuu. Vitendo kama hivi ni vitendo vya kinyonyaji au kwa mtu ambaye hana kosa. Lakini Godwin Fongo anasema kwani mheshimiwa hakuwa na uwezekano wa timu ya mawakili kufika kwa jaji mkuu na kujiuliza maswali hayo, kwa nini kesi haiendi? Lakini Papa G anasema kwani leo ndo mnajua mahakama zinatumiwa na CCM kukandamiza upinzani? Lakini Prekati anasema John Heche, tumeisha sema kuwa wakati mwingine uandike kwa Kiingereza ili kutanua wigo wa mataifa nao kuingilia kati. Lakini Ngapulila anasema kuna caption gani ya kufanya kuwalazimisha walete mahakamani? Lakini Alma anasema hii itafika mahali watu na haswa vijana ndio wenye dhima kubwa ya maisha yao watatamani machafuko. Lakini mtu huru anasema mahakama inabidi itii, ioneshe utii wao. Lakini Mobu anasema kesi ya ACT Wazalendo inasikilizwa siku hiyo hiyo, ifikishwe mahakamani. Lakini Jacob anasema I am Tundu Lissu. Lakini Alex Bwanga anasema Mheshimiwa Heche, hii haikubaliki, wanatesa mtu huyu wa mbinguni bure. Lakini Tito Paul anasema hakika Mungu atashinda kwenye vita hii. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo wametoa katika chapisho la makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambaye ni John Heche. Jina langu ni DWK TV. Tukutane wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.